Tishio katika maeneo yetu na mikakati ya kupunguza uhalifu ulioongezeka zaidi kwa mwaka 2017. Kwa hiyo ni mikakati ambayo tutakuwa nayo na tutaangalia ni uhalifu gani ulikuwa mkubwa sana katika kipindi cha mwaka 2017 ili tuweze kuweka nguvu zaidi. Kwa mfano, yapo matukio ya mauaji ambayo yamekuwa yakijitokeza sana katika kipindi cha mwaka jana, na mengi utakuta yalikuwa yakihusisha kujichukulia sheria mkononi, swala la ugomvi, ilikuwa ikitokea mambo ya ugomvi kati ya mtu na mtu, matokeo yake kunatokea mauaji. Lakini vile vile ilikuwa masuala ya ugoni ilitokea sana, kutokuelewana, pamoja na sehemu ya ulevi ilikuwa ikisababisha vitu. Tutaangalia maeneo haya tuweze kubuni mbinu ambazo zitasaidia katika kuhakikisha kwamba matukio ya mauaji yanapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini hapo matukio ya kubaka yamekuwa yakitokea sana, haya na tutaelekeza nguvu. Matukio kama kulawiti, lakini yote kwa ujumla wake yakihusu maadili ya jamii. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tutayalenga sana katika mwaka wa 2017, bila kusahau maeneo mengine. Hata kama tumepata mafanikio, lakini vile vile hatutaweza kuacha kutupia jicho eneo hili. Lakini pili ni kubaini mwelekeo wa uhalifu na maeneo tete uhalifu ili kuelekeza nguvu za ziada katika maeneo kama nilivyosema, kuchukua hatua za haraka pale tukio linapotokea na kutoa taarifa, lakini kuendeleza jitihada za kushawishi halmashauri za jiji na wilaya katika kupambana na uhalifu. Hata hivyo, changamoto iliyopo ni kwa halmashauri hizo kutotambua kwa jukumu la kuihakikishia jamii usalama wa maisha, mali na utulivu ni moja majukumu yake kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 1982 ya sheria za serikali za mitaa pamoja na sheria namba 8 ya mwaka 1982 sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji. Lakini tutaongeza jitihada kwenye doria na misako yenye tija na ufanisi mkubwa, kuongeza kasi ya kueneza falsafa ya ulinzi shirikishi, kuendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwa pamoja taasisi za serikali na vyombo vya serikali, kwa mfano Jeshi la Wananchi, JKT, magereza, uhamiaji, usalama wa taifa, zimamoto, uokoaji, TAKUKURU, ofisi ya mwanasheria wa serikali, TRA, TFDA na kadhalika, taasisi mbalimbali. Lakini tutadumisha ushirikiano na vyombo vya habari vilivyopo mkoa wa Mbeya na ambavyo viko nje ya mkoa wa Mbeya. Tutadumisha sana ushirikiano katika mwaka 2018. Lakini ushirikiano na mikoa jirani kitu cha muhimu, kwa sababu swala la uhalifu na wahalifu lazima kushirikiana na mikoa jirani katika kudhibiti uhalifu.